Katika vipindi vyetu vya maonesho ya kimataifa ya wakulima, wavuvi pamoja na wafugaji Nane Nane, na tupo katika viwanja vya John Mwakangale, na hapa nipo katika banda la mbolea, kiwanda cha kutengeneza mbolea cha Minjingu. Wanakuambia lisha udongo ulishe taifa, na nipo na bwana Stanley Sanga. Stanley Sanga, habari za kwako?
Nzuri kabisa.
Naam, wewe ni nani hapa?
Mimi naitwa Stanley Sanga, ni afisa masoko na mauzo mkoa wa Mbeya kwa kampuni ya Minjingu.
Hebu tuambie Minjingu mmekuja na nini hasa?
Minjingu safari hii tumejipanga kuongeza tija kwa wakulima kupitia mbolea zetu, na kwa hilo tumeamua kushiriki kikamilifu katika maonyesho ya Nane Nane. Tumeshiriki katika mikoa tofauti tofauti, tukianzia Mwanza, tumeshiriki Tabora, tumeshiriki Simiyu, tumeshiriki Arusha, Dodoma, Lindi na hapa Mbeya pia. Na tumefanya hivi kwa lengo kubwa la kutaka kuwafanya wakulima wajifunze zaidi juu ya mbolea za Minjingu kwa kupitia haya maonyesho, na tunataka wakulima waje ili wajifunze tuwafundishe namna ya kutumia, namna sahihi ya kutumia mbolea hasa hizi za Minjingu, na tunataka tufanye hivyo ili wakulima wawe na tija kwenye mazao yao. Na ninawashauri sana wakulima waweze kutumia mbolea za Minjingu kwa sababu mbolea hizi zina faida nyingi. Mbolea za Minjingu kwanza, kirutubisho chake cha asili, cha msingi ni cha asili. Kwa hiyo huwa zinafanya jambo la kuhuisha udongo, zinaleta afya. Mbolea za Minjingu zinaleta afya kwenye udongo. Na lakini pia mbolea za Minjingu zina virutubisho tofauti tofauti. Hii tumefanya kuweka virutubisho tofauti tofauti kwenye mbolea kutokana na tafiti ambazo zimefanyika kwenye udongo kwamba udongo unakosa nini, na Minjingu tumeamua kuweka hivyo virutubisho ambavyo vinakosekana kwenye udongo. Yote hii tumefanya ili kuleta tija, mkulima akitumia mbolea zetu apate tija kwenye mazao yake. Lakini pia Minjingu tuna kutumia mbolea za Minjingu zina faida kwa sababu tumeleta mbolea tofauti tofauti. Hatujaja na product moja, tuna product za aina tofauti tofauti.
Ambazo ndio zipo hapa.
Kama unaweza ukaziona hapa. Tunazo mbolea zile ambazo zinatumika kwa mazao yale ya muda mrefu, kama vile parachichi, miembe na miti tofauti tofauti. Hii inaitwa Minjingu Organic Hyperphosphate.
Labda ukiionyesha kwa watazamaji wetu waweze kuiona vizuri.
Ni hii hapa inaitwa Minjingu Organic Hyperphosphate. Hii inatumika kwa yale mazao ya muda mrefu. Mbolea hii ina faida sana kwa sababu inahuisha udongo, lakini pia inaongeza tija kwenye uzalishaji. Lakini tunazo bidhaa za aina nyingine. Tunayo hii inaitwa Nafaka Plus au Dapu Plus. Hii mbolea ni nzuri sana kwa kutumia, lakini hii inatumika kwa mazao yale ya muda mfupi. Tunavyosema muda mfupi ni yale mazao yanayokomaa chini ya mwaka mmoja. Inaitwa Dapu Plus. Tunaweka Plus kwa sababu ina virutubisho vingi ukilinganisha na hizi mbolea nyingine za kupandia. Lakini tunayo mbolea ambayo inatumika kwa ajili ya kukuzia, inaitwa Top Dressing au Kani Plus. Hii nayo pia imeongezwa virutubisho. Hii yote kama nilivyosema mwanzoni tumeongeza ili kuleta vile virutubisho ambavyo vinakosekana kwenye udongo vipatikane kwenye mbolea ili kuongeza tija na uzalishaji kwa mkulima. Lakini pia tuna mbolea za aina tofauti tofauti kutokana na aina ya zao. Tunayo mbolea ambayo ni mahususi kwa ajili ya pamba, tunayo mbolea ambayo ni mahususi kwa ajili ya chai, tunayo mbolea ambayo ni mahususi kwa ajili ya kahawa. Tumefanya hivi ili kumsaidia mkulima kwa sababu wakulima huwa wanatumia mbolea zile zile kwenye mazao tofauti tofauti, wasijue kwamba kwenye kila zao lina mahitaji yake mahususi. Kwa hiyo Minjingu tumejaribu kufanya hivyo ili kuongeza kipato kwa mkulima. Kikubwa ambacho naweza nikaambia, mbolea za Minjingu zinapatikana Tanzania nzima. Tunapatikana kila mkoa, tuna mawakala lakini pia tuna magala ya kampuni. Tupo tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia wakulima, zinapatikana. Mkulima afike kwenye magala yetu, lakini afike kwa mawakala tofauti tofauti, anaweza kuzipata mbolea hizi ambazo akizitumia zitamuongezea tija kwenye kipato cha mazao yake. Napenda kuwashauri wakulima kwamba watumie mbolea hizi za Minjingu kwa sababu ni mbolea zenye tija. Siku hizi udongo umetumika sana, kwa hiyo huwa umechachuka na rutuba zimepungua, lakini mbolea za Minjingu tumetengeneza kwa ajili mahususi kwa ajili ya kutoa hilo tatizo. Hiyo changamoto ukitumia mbolea za Minjingu inaisha kabisa, na Tupo pia kwenye mfumo wa ruzuku ambao mfumo wa ruzuku ambao unatumika na serikali sasa hivi. Mwaka jana tumehudumia wakulima kwa njia ya ruzuku kila mkoa, mikoa yote ya Tanzania, lakini hata msimu huu pia tutakuwepo. Kwa hiyo mkulima tunamtoa wasiwasi kwamba aendelee kutumia mbolea za Minjingu na popote atakapoitaka na atakapohitaji aje Minjingu au aende kwa mawakala wetu, atapata mbolea zetu na ataongeza kipato kwenye mazao yake. Minjingu tunasema lisha udongo shambani kwako, ulishe taifa. Maanake ukilisha udongo, mazao tutapata kwa wingi, taifa litapata chakula.
Na vipi kuhusiana na suala zima mtu akifika bandani hapa? Bandani hapa mnatoa huduma gani sasa?
Hapa bandani tunachokionyesha kikubwa ni elimu ya ugani, namna ya kutumia, namna bora ya kutumia mbolea zetu, lakini pia tumefanya vipando, tumepanda mazao kwenye ploti yetu. Mkulima akifika hapa tunampa elimu ya ugani namna ya kutumia, lakini baada ya hapo tunapeleka kule kwenye ploti yetu akaone namna mbolea zilivyofanya kazi, na kule tunamwelekeza namna tulivyotumia na namna tulivyoiweka. Ndio.
Sawa sawa. Stanley Sanga, nakushukuru sana. Asante sana, mimi mwenyewe nitajipatia baadaye hapo.
Asante sana. Karibu sana, uje hata wakati unaondoka uje upate mifuko kadhaa ukatumia nyumbani.
Sawa sawa. Mimi na shamba langu la parachichi nitakuja baadaye.
Karibu sana.
Naam, huyo ni Stanley Sanga ambaye ni afisa masoko hapa katika kiwanda cha kutengeneza mbolea cha Minjingu. Anakuambia lisha udongo ulishe taifa. Tupo tumepiga kambi katika viwanja hivi vya John Mwakangale TBC, na kazi ni kwako wewe ambaye unahusika kushiriki nasi kutangaza bidhaa zako hapa kitaifa na kimataifa. TBC tuko hapa, kwa hiyo shirikiana na sisi tuweze kutangaza bidhaa yako ama huduma yako. Asante na kwaheri kwa sasa.